Wakabas Family. Nimefikiria kutengeneza hii video ili ile masaa mimi huamka, ndio nimeamka ni saa 8, saa hii ni saa 8 naelekea saa 9. Nimedecide kufanya hii video kwa sababu saa hii naamka niende job, alafu nitarudi nimpeleke kliniki. Kliniki ni leo, na nataka tutaamka na nyinyi venye tunafanya. Na hii mimba sijui, na pengine sijui nielezewe na nani, imekataa kitanda. Imagine bado wamelala kwa ile mattress pale city. Mimi nimelala huku nikiwa solo, wamelala huku na watoto. Kwa hivyo naamkaga na naoga, nishaoga. Ndani waonyeshe, niweke maji moto tutoke na nyinyi. Tuone mpaka kazi inaanza saa ngapi. Request ya kwanza inaanza saa ngapi, na nitaonyesha mpaka masaa ndio tuendanishe na nyinyi. Kwa hivyo welcome, remember to subscribe to the Wakabas Family, like, share and comment. Excuse. Si mnaona ni saa ngapi? Saa 8:55. Hiyo ndio familia ambayo imekataa bed. Hebu niambie ni mimi nifanye nini? Ndio. Ni usiku wa saa 9, saa 8.
Herini mshinde poa takam maya hiyo security toka natoka compound. Sasa ndio sauti kwa sababu sikuwa nataka kuamsha. Sikuwa nataka kuamsha. Naona maidi yangu sasa ni saa 9 usiku. Nafunga gate. Sikuwa nataka kushout nikiwa kwa nyumba. Ndio compound. Sikuwa nataka kushout nikiwa kwa nyumba. Sasa ndaza shout. Nabia sasa naenda tuende pamoja muone venye kazi hufanya. Sasa mnaona niko nje ya compound. Ni saa 9 usiku. Mimi huamka saa 8. Alamu yangu huniita saa 8. Hiyo risali naamka na shower na kama nakunywa maji moto ama niko njaa nakula. Alafu sasa nikasema leo nikasema niwaonyeshe venye mimi hufanya kazi. Hiyo ndio masaa yangu ya saa 8. Ndio nimetoka. Nimeona pahali miba imekatalia sitting. Miba imekatalia sitting. Mimi Wakaba nifanye nini? Ilifika usiku nikiwa nimechoka. Nikakula nikapata tu wako pale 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 pale. Mimi ni nani? Ndio hizo maidi zangu. Unaona? Nakuja. Nasikia baridi. Na sijabeba jacket. Sijabeba jacket. Kuna baridi. Nafungua gari. Kitu ya kwanza ukifika kwa gari unavuta bonnet. Uangalie kama gari iko na maji. Itaweza kuwa pengine kuna pahali iliguzwa ikaleak. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni unafungua bonnet. So poleni poleni poleni. Ni kama ni si homa, si kama ni allergy. Nafungua gari. Naangalia kama iko na maji. Acha tuangalie na nyinyi, si ndio? Utaona? Ndio hiyo. Ndio maji. Nafungua. Maji iko. Si unaona? Maji iko. Kuna hii kibuyu ingine hiyo maji iko. Ukuja unaangalia maji ya wiper. Yenye wajui gari inakuwa na maji ya wiper. Iko. Ile inaitwa morning routine ama inaitwa aje? Simu niambie wana Wakaba Family. Unaangalia oil. Oil ndio hii. Oil ndio hiyo. Unatafuta ka kitu unapanguza. Sasa nitapanguza na nini? Ndio hiyo oil. Nitafuta ka kitu, si unaona pale imefika? Hiyo iko sawa. Iko sawa. Unapanguza. Simameni hapo. Simeona nimepanguza. Kwa hivyo sasa hakuna oil, si ndio? Acha tuiweke ndani yake. Unakuja. Niweka ndani. Natoa. So mnaona sasa iko na oil, ndio hiyo. Ndio hiyo. Iko na oil, unaona pale imefika? Iko na oil.
Tunarudisha, inarudi pahali yake. Ukiingia kwa gari, unagurumisha gari, unagurumisha gari, ndio hiyo kinanda, ndio hiyo pale unafuatia uipee 2 to 3 minutes at least oil ipande. Usiwahi gurumisha gari kama umetoka, ipatie muda ndio at least oil inapanda kidogo, inapanda kidogo. Si unaona? Niko na lisali moja na dakika 12 kama hapo ijaitana. Ujue hapo sasa, kama mimi niko driver wa Bolt ama Uber, unafaa hapo ikuite. Sasa unaona kutoka niamke hiyo saa 8 alarm ikiniita, mimi huwakisha app zangu. Sasa naona nimemaliza 1 hour 12 minutes kama haijaitana. Gari na guruma guruma, ina guruma guruma, tumaji twangu ndio uto. Si mnaona? Nionyeshe simu, nionyeshe ni saa ngapi. Si unaona? Simu ziko on. Unaona? Msiulize ni kwa nini niko na simu mbili, kwa sababu hii iko na app ya Uber, Bolt na Little na Ego, na iko na app ya Faras. Si mnaona ni saa ngapi? Acha nionyeshe ni saa ngapi. Sasa saa 9:13 ndio hiyo. Ngoja icount na nyinyi. Sasa unaona go offline, sasa iko online. Nimeruka saa 9:14. Nataka tuende na nyinyi mpaka pale itaitana, nitawaambia itaitana saa ngapi, ndio tuelekeze na nyinyi. Na ujue nimeenda job, alafu nirudi nipeleke babe clinic. Kai mwadhani, kwani imeisha mafuta? Kwani imeisha mafuta ama ni nini? Na mimi nikifika kwa gari huwa nashukuru Mungu, mzuri kurudisha shukurani, kwa sababu ni wengi wanatoka wanaenda job na wanakosa kurudi. Kwa hivyo kutoka na kushida na gari ukidrive, kurudi kwa nyumba unaambia Mungu asante, kwa sababu sio kusema yani unajua kudrive sana ama ndio mzuri katika macho ya Mungu. Yote ni kwa neema ya Bwana, kwa sababu nasemaga kama Mungu angekuwa anatupiga na makosa yenye tunafanya, sijui kama kuna mtu angeishi duniani, kwa sababu sisi wote ni watenda dhambi. Kwa hiyo ni mzuri kumwambia asante, anaweza kukupatia makastoma, kwa sababu ukitoka kwa nyumba sina mtu nimeweka pale naenda kubeba, hapana. Sina mtu nitapigia simu naenda kubeba, nihakikishe app yangu iitane na kuitana na inaitana inaitana, unarudi kwa nyumba na kitu. Na sijaitoka kwa nyumba narudi kwa nyumba, sijaitoka kwa nyumba narudi kwa nyumba mikono mitupu. Huwa narudi na vitu nimebeba, nikiwa na pesa mfukoni na gari ikiwa na mafuta. Kwa hivyo wacha tushukuru. Baba, nimekuja mbele zako asubuhi njema nikisema ni asante. Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunainama, tunainuka, tunasema asante Mungu wa baraka. Bwana, wakati nilikuwa nimelala nimejisahau pamoja na familia yangu, Mungu aishie milele. Siku unajua pahali niko kwa sababu nilikuwa ile usingizi ya kujisahau, Mungu wa baraka. Imefika wakati mwingine umenirausha Mungu, na nimeona siku nyingine nasema ni asante Mungu wa baraka. Hujafanya hii kwa kuwa mimi ni mwaminifu katika macho yako Bwana, ama mimi si mtenda dhambi Mungu wa baraka. Ila ni neema yako imefanya nione siku ya leo. Na mimi na imani, sasa ile umeamka umeona siku nyingine, ujue Mungu hajamaliza na wewe. Kuna tegemeo la kesho na kuna tegemeo la maisha, Mungu wa baraka. Bwana, nikitoka kwa nyumba sina mtu wote nimepanga pale naenda kumbeba. Ningeomba Mungu unipatie makastoma, unipe makastoma wenye hawatanisumbua, Mungu wa baraka. Kwa sababu kuna wengine tunabebaga wasumbufu katika hizi magari zetu, Mungu wa baraka. Hizi magari zetu tunabeba kila watu aina mbalimbali, Mungu wa baraka. Tunabeba wakongwe, tunabeba wazee, tunabeba Gen Z, Mungu wa baraka. But katika kupitia neema yako unatupatia nguvu ya kufanya kazi, na kwa sababu wewe ndiye Mungu mwenye mweza. Nikitoka shida za kuwa pamoja nami, shida pamoja nami mpaka wakati yenye nitarudi nipate familia yangu iko na amani, tutasema sifa na shukrani shukurudia Mungu wa baraka. Baba, wakati huu naombea mke wangu, Mungu wa baraka. Unajua kuna kiumbe kipya amebeba ndani ya maisha ya mtumbo yake, Mungu wa baraka. Naomba mpe neema na mpe nguvu na mtie nguvu wakati yenye anakuwa akilea ile kiumbe, Mungu wa baraka.
Kumbuka niko na Shiko Blessing, niko na Dylan. Hiyo ni kama Wakabas Family, nawaombea Mungu wa baraka waende kushinda pamoja na wao. Hata watoto wangu sasa wanaenda shule, kuwa pamoja na wao, wachunge katika shule yao, wapatie hekima Mungu wa baraka, wache wasikize kenye mwalimu anafunza. Mungu wa baraka. Tunaponiachilia mikononi mwako, nasema ushinde pamoja nasi na ukuwe pamoja na mimi nitokapo na nirudiapo, uwe pamoja na mimi. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na niseme amen. Thank you God. Sasa kubali tuendanishe na saa ile tu itaitana, nitawaambia. Sasa naona ni saa 9 na 19. Saa 9, saa hii ni saa 9 na 19. Kwa hivyo pali tu itaitana ama ni update. Sasa nauliza hii ni aibu gani? Ni mafuta ama ni nini? Wana wa Kabas Family. Sasa tunaenda na nyinyi. Kwa hivyo mimi kama hiyo muda wote nimekaa compound area Komoro kwa haijaitana, mimi sikagi pahali pamoja. Kwa hivyo nita move move, kutoka hapa niende, nimepitia Komoro, kwa hivyo niende nimerudi mpaka Nasra na Bizenta. Na mimi ya imani yangu sifikagi kama Bizenta kama haijaitana. Kama itakuwa imeitana, hapana, wacha tukimbie SGR, tukimbie SGR, wacha tukimbie SGR. Less than 10 minutes nitakuwa SGR, niweze kuchukua client huko, nianze kuanzana na SGR, si ndio hiyo? Ngoja niwaonyeshe. Baada ya kukaa huku, afadhali nitumie mafuta ya kama 100 nijipate SGR na nipate customer, kwa sababu ndio saa hii train inafika. Saa hii ndio inafika saa 9:40 mpaka saa 9:50 mpaka saa 10. Kwa hivyo na Wakabas Family wenye mko kwa SGR na mnatuwatch, ebu sasa nakuja SGR. Najui nani nitapata, but hapo sinaenda sikiwaona. Ndio before nitoke hivi itaweza kuwa kameitana, kamenitupa airport ama kamenitupa Eastleigh ama kamenitupa Kilimani ama mpaka Kiambu, kila pahali. Hata kuna utaweza toka hivi usikie mtu amekwambia nikibiza Nakuru. Mara hiyo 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 unaambia Mungu nipe neema na uniongoze. Kwa hivyo twende pamoja, twende nalo nalo. Ndio hiyo mimi. Acha niende. Nakaa hapa unangoja soja akufungulie. Sometimes hata wao unapataka kausingizi kamewashika. Najua nimesahau na sweta na sitarudi kwa sababu sitaki kuwaamsha. Sitaki kuwaamsha hata kidogo. Hata mara mingi wasikiage ile kinini. Ni aje Dan? Ni mzuri kusalimia masoja sababu wao ndio watu wanatuchunga usiku. Wanatuchunga usiku. Torch kara da bana kara da tukae. Wana Wakabas Family. Sukani hapo mpaka ka request kaingie. Na venye request ikiingia venye una handle customer wako. Sasa mimi nikiamka niweka gari mafuta. Sitakagi zaidi umebeba customer ndio unaingia kwa mafuta. Zaidi nabeba customer ndio nasema niwekee 200 ni just. Hapana, mimi nataka nikiamka naweka gari mafuta. At least ukianza na kazi, kazi inaendelea vilivyo, si ndio? Ona hiyo kitu imekuwa na gefi. Ni aje? Niwekee 2500. Eh?
Yes. Nzuri. Nimeshindwa kuona hiyo simu iko hivyo. Oh, poleni. Nigeuzie pay bill.
Ha?
Unigeuzie pay bill.
Nini hiyo?
Unigeuzie pay bill nilipe.
Umeiona?
Ama utanilipia leo?
Ati?
Ama utanilipia? Hiyo ni 92
92 46
46 253.
253.
Nalipa mafuta. At least nikianza na ninaweka hivyo kwa sababu
Hmm?
si wewe. Kwa sawa nimelipa.
Saidia message tafadhali.
Tusaidie message tafadhali, ndio hiyo. Asante. Usijali, unajua tunatumia tochi ya simu nyingine. Sasa ni buga buga baka SGR. Baka SGR, SGR. But kakiwa kame before nifike huko kakiitana, ndio mimi nimesonga, ndio mwingine. Hiyo ni madharau. Unajua poleni, poleni wana Wakabas family. Tigai madharau, kwendeni, kaa hivyo. Sasa. Ni kusonga nalo, kusonga sasa. Ni kusonga nalo. Kwa hivyo alafu kuna kitu tunatumia kama driver online driver. Sasa communication ndio nitaka kujua kama SGR ishafika ama haijafika ama imeshafika bado.
Bluetooth mode.
Sasa na connect Bluetooth. Kuna kitu inaitwa communication. Na hii ni madharau. Kaeni kaa hivyo na wewe. Kwani lazima ushinde hapa ukianguka? Kuna kitu inaitwa communication. Hii ni sikosana na wewe. Kaa hivyo. Kuna kitu inaitwa communication ya all online driver. Tunaita Romeo, ni kama over ya maaskari. Na kisha ndio nijue kama ile area niko, kama pengine kuna mmoja wetu ako na distress na pengine natoka hiyo area, tunaweza kumsaidia. Ama najua. Sorry. Na connect kwa Bluetooth.
Mkisikiza inalingana. I told you guys, over and out.
Sasa hiyo inaitwa communication online kama over.
Thank you Charlie Bravo, thank you Charlie Bravo. Wacha tumshughulikie Shadi.
Sasa
Shadi, unasema uko City Park, mara unasema ulikuwa unaenda nyumbani Umoja. Kwani Umoja iko pande hiyo? Confirm?
hiyo ni driver mmoja wetu ako na distress.
Confirm Roger in.
Nikitaka kuongea.
Nimedrop City Park na nikaamua acha nipo.
Na
Roger, Roger, Blue Alpha 1 in control. En route to Fig Tree. En route to Fig Tree, niko hapa Charlie Bravo nalipa nikitoka. Over and out.
nikitaka kuongea
Confirm Roger in. Sasa niko nimepanda hapa juu, nataka nipite Juja Road, naenda Umoja, naenda tu polepole Niende kesho ndo ninunue soda, nione kama nitafanya maneno ikuwa affirmative. Confirm?
Ishadi, acha mambo yako wewe. Kuja hapa amini, kuja hapa mlango kubwa tupatane hapo. Unanunua soda kesho kwa nini na soda ziko barabara? Nunua soda saa hii. Ni nini wewe? Ni kiawendi? Okay, let's meet here at the Shell petrol station hii iko hapa Juja Road.
Huwezi ingia kama kuna customer kuna diseases.
Do you copy?
Ni kama venye anasema gari yake iko na shida.
Confirm?
Sasa ni yeye anasaidiwa.
Confirm ndo mimi huyo nakuja hapo, nimeweka tu hazard pole pole. Shell mlango kubwa nakuja. Ni Shell ama ni Tosha? Confirm?
Loja in, Captain Charlie Whiskey hapa.
Roger, tupatane Tosha basi, tupatane Tosha hata hapo unaweza nunua soda.
Nimekatwa. Sasa mwenye amenikata ako na nyota.
Over and out.
Negative. Kujani niwabaye chai. Kujani waonyeshe mahali mtakunywa chai mkinunua soda.
Ako na disease na anaitania chai.
Mahali
Roger in captain, nitakutunukia. Wewe alikuwa na Domi. Domi, nimekutunukia, utakuja.
Kutunukiwa ni kupewa nyota.
Bravo Japan, huyo captain mwenye mnaenda kupatana na yeye, nikipenda anisikize kidogo. Captain, make sure hapo hata ikisimika usishuke, ungojee hadi Bravo Japan afike. Wewe weka tu hazard. Ukiona inasimika usishuke, ndio unasukuma. Watakuwa wanakusukumia pande hii na pande ile, kumbe wanaiba. Make sure vio umepandisha na wacha bahatisha ikuweke kwa petrol.
Sasa anapewa advice na Alfan Control.
Make sure ukiwa kwa hiyo roundabout, hata gari ikizima, kaa ndani ya gari until Bravo Japan afike.
Hivyo ndivyo tunafanya kazi na all online driver. In case nipatwe na jambo lolote saa hii ya usiku, nitaitana Charles Aram na nitapata ile wa driver wako karibu na wakuje wani rescue na wanisaidie.
I hope unanipata na unaelewa hapo kwenye huko ni wapi.
Kwa hivyo wenye wanatufuata
Mzee
Roger in, Captain, thank you sana.
all online driver na wasalimia kama nikiwa mimi wenye WAKABA Captain Charlie Whiskey.
I copy you. Affirmative. Siwezi jaribu kushuka hapa, nimepoteza simu tatu hapa hapa hapa.
Sasa nikiwa kwa Romeo, mimi si Baba Shiko na mimi si WAKABA family.
Confirm, niko affirmative.
Nikiwa kwa Romeo kuna ile jina najiita Captain Charlie Whiskey.
Jandiko ni famu walima, mimi niko hapa St.
Hiyo tu nikiitana Captain Charlie Whiskey, hiyo Alfan Control ananipandiza, kupandisha ni kupewa nyota.
Teresa's na ndo namwambia mkuje hapa Mama Fatuma niwaonyeshe mahali mtakunywa chai mpunguze baridi na mnunue soda.
Kwa hivyo unaweza ingia na utoke.
Do you copy?
Sasa siwezi ingia sababu sina nyota.
Niwaambia mkuje zili unasema mahali unakuja, unakuja ukiwa affirmative.
But kwa sababu nimesema hi pale, Alfan Control anaona ananipesa.
Do you copy?
Nimesema amesikia atanipandisha.
Kwa mama Fatuma wapi? Niko hapa Muratina. Fahamu niko hapa Muratina, over.
Unifahamu kama unajua Mama Fatuma? Owa.
Negative.
Roger.
Nifahamu ukifika gate St. Teresa's, before ufike St. Teresa's dispensary, hiyo ndo Mama Fatuma. Do you copy? Owa.
St. Teresa wenye wanajua St. Teresa.
Yes. Roger, roger. Haya, hapa Muratina hata mimi. Tuone tukutane hapo tosha. Kwenda out.
Roger in captains, aki captains. Eastleigh nini mnawapatanga Eastleigh? Si mkuja hapa West mlime, mobility very high. Ama mwende Kilimani. Kila saa Eastleigh, Muratina. Sijui ni Waruinge. Ni sawa, wacha sisi tubaki hapa West. Mambo iko namna hii namna hii. Roger out.
Loja in, Captain Charlie Whiskey. Alfan Control.
Roger, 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 Roger. Through Alpha 1 in control Bravo Japan.
Nimekatwa.
Asante sana, asante sana kwa kujiofa.
Roger, Roger, pole. Bwana sijui ni Brinton Munene. Sasa tukipata watu wa kuleta Eastleigh tuwaache tuwaambie ama tuwapeleke huko Westlands. Tukuje na Westlands. Eh? Tukuje na Westlands. Confirm Dominic Karambe. Petrol station ya Karambe, how far is it from Mama Fatuma?
Unaona haijaitana, haijaitana. Hii kazi rahisi.
Over and out.
Haijaitana.
Asante sana Alpha 1 in control, Alpha 1 in control. Kwanza saidia huyo kijana, saidia Shedi. Kisha saidia Shedi, tutakuelekeza Mama Fatuma. Meanwhile, Mobility Juliet Kilo India Alpha, Mobility very high, Juliet Kilo India Alpha.
Sasa ni saa 10 bado dakika 22.
On my en route to Ngara Fig Tree, over and out.
Roger in, Charlie Bravo. Affirmative, Alex. Affirmative. Unajua Alex, tuliambia watu hapa nadhani tunachocha. Tulikuwa tunawaambia that it is very high and it is actually higher than you thought.
Huyo anaitwa Charlie Bravo. Sauti yake ni ya kuogofya, inataka kuogofya.
So usikae hapo, hata ukitoka Charlie Bravo Delta ukifika kule utapata.
So I wish you well. Captain Alex, asante sana.
Sasa watu wote wanaongea ni maalfa na wako na nyota, siwezi wakata.
Charlie Bravo, the General signing out. Andrew Trongai, confirm.
Loja
Roja Roja, Shedi confirm umefika wapi? Charlie Bravo confirm, niliona tajiri wa Bego akiandika eti ukifika huko ukute kwamba hiyo imeisha. You know, when you are negative you never. You know, mwanaume ni kuhatarisha, you risk to gain. Shedi confirm uko wapi? Sijui kama tutakutana kwa chai ama tutakutana kwa Karambe. Kuja mpaka Karambe, kuja mpaka Karambe petrol station. Niko hapo, kuja tupatane hapo. Unasikia nimemwambia kuja. Sawa.
Roger in, niko Karambe, niko Karambe, niko Karambe, niko Karambe Totala na naona
Nakuona uko hapa nyuma yangu. Weka Azad. Kwa mbele yangu, weka Azad. Weka Azad.
niko nyuma yako, siko mbele yako.
Loja in Captain Charlie Whiskey.
Ni kila mahali niko na hazard.
Nauliza, najua wako na nyota, ndio manake wananikata.
Umeniacha hapa.
Roja
Usiingie, usiingie, twende tu straight.
Sorry.
Niko nyuma yako, twende tu tuingie hapo St. Teresa, ni kama tunaenda First Avenue, ni street ya pili. Mama Fatuma ni street ya pili. Hapa mahali kuna kumepakwa Safaricom, Safaricom street ya pili confirm.
Roja affirmative. Sasa mnataka nikose kazi kwa sababu ya chakula. Mimi nilikuwa naenda town hapo kwa Easy Coach. Mimi siwezi kaa mahali pamoja. Nataka kwenda Easy Coach. Ningojee wa Baluya wale ambao wametoka. Unajua wengine wanakujaga na kuku nyeusi wanatupa. Mimi hapana tambua, tupa kuku nyeusi, nachukua na nyongwa kichwa na kula. Kata shingo kula. Ati unapeleka ati kwenda kutupa kisirani. Negative. Sijui kama mlijuaga hivyo.
Wewe Bravo Japan uko kwa Wakaba Family, watu wanakusikia venye unafanya.
Unajua hapa Egypt kulikuwa na petrol station ya Shell na walikuwa wanakujaga na gari ilikuwa inaitwa Bukinya, ingine ilikuwa inaitwa Mulembe. Ndio wanakuja kutupa tu hapo. Ulikuwa unakuja unakuta vijana tunangojea hapo. Ukikatupa hivi kamekanyagwa shingo chwe over and out.
Na kama wewe ni mgeni, remember to subscribe to the Wakabas Family. Kama ni mwenyeji, kaa chini.
Oh yeah. Unasema ni hapa.
Kaa chini na zote bei, tunafurahia ujio wako.
Confirm ni hiyo lori, ingia hapo nyuma hiyo lori. Confirm, ingia kwa hiyo lori.
Kia Mungu kameitana, kameitana. Simeona niliwaambia.
Hiyo ndo Mama Fatuma confirm.
Wacha nichukue niwache nini?
Domi sijui ako wapi. Domi confirm tu kwa Mama Fatuma.
Roger in Captain. Mwenye anasema kuja hizi coach.
Kameitana. Kitu ya kwanza, wacha tumpigie as kanzo. Na nika long trip. Nika long trip. No, sasa imeitania Doni nikielekea SGR. Kwa hivyo si lazima nifike SGR. Hello.
Mambo,
Good morning.
uko wapi?
Niko hapa Doni. Uko wapi?
Ni?
Eh?
Niko hapa kwa petrol station.
Oh, ile ya nini? Ya ni toto.
Ati?
Hii petrol station kama unaelekea fedha.
Eh,
Sawa, wacha nikam. 1 minute.
hapo kwa police,
Kwa?
hapo kwa police station.
Oh, hapa kwa police station.
Eh, Total.
Sawa, 1 minute.
Ah.
Okay. Ni mzuri unapigia customer wako na heshima. Wengi tunawabeba, unapata mtu umembeba. Hata kama trip imekuja pesa kidogo, huwa anakutop up ama anakubaia chai kulingana venye utampea service, na pale pale anakupea stars. Kwa hivyo wenye mnabebwa na Bolt, Uber, saa ile umebebwa na driver amefurahia service yako, wewe umefurahia service yake, mpatie stars, mlike na mcomment. Na kwa sababu sasa siwezi endesha na yeye, sababu si watu wengi watataka kuona kamera. Kwa hivyo nimeona kutoka niakishe app saa 8, customer wa kwanza nimempata saa 9:43. Saa 9:43. Kwa hivyo naye imani yangu nikianzana na customer hivi nashukishaga nikibeba, nashukisha nikibeba, alafu masaa asubuhi saa 3 saa 4 lazima nirudi home.
Nipeleke kipenzi changu clinic. Niliwaambia venye tunapelekana na huyu nitaonyesha mpaka dakika ya mwisho. Venye yote ana react nitaonyesha mpaka dakika ya mwisho. Nimefika petrol station. Nitakata saa ile ataingia, kwa hivyo atajua, but sitamrecord. Ukifika kuna pale nasemaga live, nasema alive, naye ataona nime alive, sababu ni usiku, mtu akibiriagi kutoka.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Hello,
Niko hapa ndani, sikuoni.
ati wapi?
Hapa mbele ya police station, hapa Toto.
Total. Hadi mimi niko hapo Total.
Uko totally hapo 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 ndani. Unaona hii gari inatoka hapo kwa police station. Kwa hiyo kwa polisi.
Unaona gari imeweka hapo hazard.
Asante, asante, asante.
Hapo nyuma,
Ndani ya petrol station.
nyuma kidogo.
Te nyuma.
Eh,
Niko hapo ndani, nyuma pande gani? Niko ndani ya petrol station.
sio Total.
Total.
Oh.
Umeniona?
Mhm.
No, nimemuona. Wana wa Kabas family nimemuona. Nimemuona, nimemuona. Nimeona gari ikitoa indicator kwa barabara. Oh, na wao wanageuka wakuje hapa. Kwa hivyo si nimngojee tu hapa. Mi nageuka na wao wanageuka. Ndio hao wanakuja. Ako kwa gari ingine. Kwa hivyo akiingia hivi nazima. Bado nataka uingie msikie venye wengine wanaingia. Atajua na mrecord, sita record sababu kuna watu wataki nini. Ni mtu ameletwa na gari, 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 gari. Usiku tunabebaga watu wengi. Tunabeba mtu akitoka outing, tunabeba mtu akitoka job, tunabeba mtu akitoka wizi, tunabeba mtu akitoka ofisi, tunabeba watu wakienda kazi, tunabeba kila aina na hujui ni nani amerequest. Neema tu ya Mungu unafanya ufanya kazi poa na unarudi poa. Sababu kuna wengine wanabeba watu wenye si wazuri. Hata kuna wengine, kuna driver wetu walihijackiwa pande ya Kikuyu. Excuse. Huyo alikuwa ameiba simu ya mtu akarequest nayo, na kenye walifanya wakafanya. Kwa hivyo hata ingefuatwa mwenye naye mwenye alikuwa ameibiwa ile simu already alikuwa ameripoti. Kwa hivyo hata ilionekana ni simu ya ilikuwa imeibiwa. Nataka tu akiingia nita stop. Huyo mwingine nitawaambia nitachukua saa ngapi. Tunafanya kazi na nyinyi leo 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 mpaka tukuje tuende clinic. Tukuje tuende clinic. Hii si amekaa kwani wanapigana nini? Hai. Na ni mlevi.
Kuna kashida kadogo. Kashida ni kama niwaambie, nasikia kiuliza mbona usinitumie
Joakim.
Joakim. Sasa ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wachilia kwanza. Ngojea, ngojea. Sawa, fungua.
Ndio yake.
Tunaenda?
Yake.
Sawa. Sawa, wana Wakabas family, nimefikisha the first client na tumefika 431. Kama utaona 4 431, sinaona? Utaona 431. Nilikuwa namleta Waiyaki Way na alikuwa TI. Sasa na mahali nimeingia nikachochorwa, wewe unabidi unafunga mlango sababu ni usiku. Narudisha gari yako nyuma, siwezi geuka hapa, but nashukuru Mungu amenipea experience. Narudisha tu nyuma pole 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 pole. Sasa niko Waiyaki Way. Sasa nikojea tena pande hii kaitana hii, najua ni masaa we tena ukatae, ni masaa ya asubuhi. Kataitana haraka haraka, kataitana. Hii kazi ni challenge. Sasa kwenye nimeingia, customer yeye ameshuka, ameenda kwake. Nataka kujua venye utageuka, venye utakaa, hiyo ni sauri yako. Hiyo ni sauri yako. Ng'ang'ana na maisha. Yeye akifika ugojee afunguliwe gate ama afungue gate. Sasa kamerudi kadudu. Naona kuna mwenzangu pale. Sasa wewe unafika, unatafuta kama hapa. Kama hapa hivi. Unapaki kando kidogo. Na unachunga usilale kwa sababu unaweza lala. Ujipate kumekuwa asubuhi kuwa umelala kwa barabara. Kwa hivyo unapandisha vioo na usipandishe vioo yote. Ni kwa nini usipandishe vioo yote? Unafungua kidogo. Unajua ni kwa nini usipandishe vioo yote? In case na unazima gari. In case utaweza lala, utaweza jipata umelala. Na ile gari haina pahali ya kuingiza hewa. Upate umelala, umelala kabisa na umeenda kwenye waste road. Kwa hivyo mimi nika make sure saa ile nimefika na goja client. Sijali natumia nini. Saa ile nimefika na goja client. Before anything, naweka gari mlock na nateremsha vioo kidogo hivi. Hata in case niinamisha hivi kiti. Nimeshainamisha kiti hivi nikalala, naamka najipata asubuhi naamshwa na makarao na ilikuwa ni jam. Unaona venye jam inashikanaga. Nasikia kazi nainamisha kiti. Nililala asubuhi magazi na kupita hapo na umeweka jam. But sasa yule askari niamsha ni mtu wa startup. Aliniuliza ni nini mbaya, nikamwambia mimi nimejipata nimelala. Akaniambia kagari kada ulalale basi. Kwa hivyo tuendelee pamoja. Naona ni 4:34, saa 10:34. Wacha tuone customer wa pili tutampata saa ngapi. Tuko na nyinyi hapa hapa. Stay tuned. Tugoje tuone, twende nalo. Remember to subscribe the Wakabas Family. Hello. Bado tunaendelea. Nimepata request ingine na nimeipata 540. 540. Bado tunaendelea. Nimepata request ingine na nimeipata 540. 540. Sasa nilikuwa nimeweka gari, niliwaambia siweka gari kando karibu na za gari. Najua gari itaweza toka from nowhere ikuje ibona. Nataka mwadhani leo ule.
Dakika tu moja nitoke kwa barabara. Dakika tu moja. Niko hii barabara ya Nakuru Highway. Mpaka farasi imeitana. Acha tuone farasi inaenda wapi. Huyu sasa naona ni 1 minute. Nishampigia. Acha niende. Na by the way nilisahau na jacket. Nasikia nahisi baridi. Niko Nakuru Highway. Simeona hii kazi si rahisi, ni kujitolea. Na hakuna kizuri kinatoka pazuri. Lazima ufanye hivi. Sababu mwenye alifanya hii yote ni Adam na Eve. Alifanya tukaambia tutakuwa tukikula. Hai. Tutakuwa tukikula jasho. Wewe wacha mchezo. Hebu ngojeni kwa customer wangu please. Wana WAKABAS family. Sasa nimefika town, nimefika hiyo client wa pili. Hii kazi si rahisi. Kutoka saa 8 nimebeba hii ni customer wa pili. Si unaona sasa niko wapi? Niko Easy Coach. Easy Coach sasa hapa nimeweka kando na gojea another request. Nataka tufanye fanye na nyinyi mpaka tuende clinic. Unajua naenda narudi nyumbani kupeleka babe clinic. Nasikia venye tabia na daktari tuko hapa Easy Coach. Acha ningoje kakiitana nitawaambia kameitana saa ngapi. Stay tuned, stay tuned, stay tuned to Wakabas Family. Remember to subscribe to the Wakabas Family, the house of entertainment. The house of hiyo entertainment. Kwa hivyo stay tuned. Wana Wakabas Family, ikiwa 6:48 nimepata another request. 6:48 nimepata the third request. Wacha tumpigie na nyinyi. Niliwaambia leo tunafanya kazi na nyinyi. Na tupeleke bibi clinic na nyinyi. Na sijakunywa chai. Unaweza nibaia chai? Ama mimi niwabaie.
Dial *1 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hapo mbona nasikia njaa? Babe, jana nilikula. Hello? Hello?
Yes.
Good morning.
Good morning to you.
Niko hapa hizi coach, uko wapi?
Niko hapa coach.
Eh?
Niko hapa hivi coach, uko na wapi wewe?
Unaona hizi taxi zimepaka pande ile.
Pande ya?
Unaona hizi taxi ziko katikati ya barabara zote mbili, hii barabara ya kuenda na roundabout na hii ya kuenda na choo namba 8. Kwa hiyo kamchanga mchanga.
Acha ni check.
Niangalie niko kama mwisho narudi kwa roundabout. Wacha akuje tujue kwenye anaenda. Kisheria sijakubaliwa kurekodi customer. Kwa hivyo after that hapa tutaongeleshana. Ndokira ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, nĩmenyaga ti kwagĩrĩra, nĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ, ngũina rũrũ ta itakaina rũciũ, ngathĩrĩrie wendo wa mũnyũmbi. Ngũina rũrũ ta itakaina rũciũ, ngathĩrĩrie wendo wa mũnyũmbi. Sawa, ndio huyo anakam. Wacha tuonane another, I think itakuwa in the third trip ya fourth trip, si ndio? Okay, stay tuned. Wana Wakabas family. Mimi Nimefikisha customer watatu. Kuangalia simu iko red, haina moto. Nimetafuta power bank sioni. Wacha tuulize mama babe kama power nimesahau, nimeitafuta kwa gari siipati. Kwani hajaamka? Hello? Hello? Babe. Good morning. Hujaamka? Ndiye ameenda shule. Ebu nimetafuta power bank yako kwa gari, umeipata? Iko kwa nyumba, hebu niangalilie. Gai, niliacha hapo simu yangu umejua imeisha moto. Basi fanya hivi, jitayarishe nikuje twende clinic tu nikiendaga, alafu nirudi niende job baadaye, kwa sababu sasa tena nikuje pande hiyo tena nirudi job. Ushakunywa chai? Sawa. Kama 10 to 20 minutes nitakuwa hapo. Wacha niende nimpeleke clinic, nikichukua baba nirudi job. Kwa hivyo wana Wakabas family kutoka saa 8, saa hii ni saa 2 bado dakika 7. Kwa hivyo ni saa 1 na 53. 3 trips. Sasa nimesahau power bank. Wacha niende. Tufanye nini? Tusonge, tumesonga. Tusonge, tumesonga, tusonge, tumesonga.